Kati ya ubingwa ambao Yanga wanatakiwa wajivunie sana ni ubingwa wa msimu huu. Kwa hali ya kawaida, unajua mara nyingi huwa ninasema football haina logic, eh? Nikimaanisha kitu logic maanake kwa mfano moja jumlisha moja sawa na mbili. That's a logic. Yani unaona kabisa yani hiyo ndo tafsiri yake. Lakini football haiko hivyo. Yani wewe unavyotaka, yani football sio moja jumlisha moja sawa na mbili. Sawa sana kwenye football unaweza ukakuta moja jumlisha moja ukakutana na 11.
Na maisha yakaendelea tu.
Zile moja moja mbili zikaunganishwa, yani vile ambavyo wewe unaona football inatakiwa i make sense, i make sense.
Si Balotelli alikuwa anaunganisha 4 na 5 apate 9 kwenye jezi yake, jezi namba.
Yes, na nafikiri ndio kwenye football ilivyo. Sometimes washangaa una mambo ambayo yanakunyookea kabisa kwenye administration, kwenye nini, alafu timu haifanyi vizuri uwanjani. Muda mwingine anakunyookea na timu ikifanya vizuri ndio nasema logic hapo ime make sense, kwa sababu kila kitu kinaenda vizuri kwenye administration, kwenye coaching, kwenye wachezaji, sijui nini. Lakini ukiangalia kwa mfano Yanga msimu huu doesn't make sense kabisa, yani aiada hapo, yani kwa sababu kwa hali ya kawaida kwenye timu ya mpira wa miguu unapokuwa unabadilisha badilisha sana makocha, kwa hali ya kawaida timu inakuwa kama kuna namna itayumba kiasi fulani.
Inasuasua, eh.
Yes, sio timu zote, zipo timu nyingi sana tumeziona hata barani Ulaya wanabadilisha makocha yani hata wawili katika msimu mmoja na bado inafanya vizuri. It doesn't make sense. Yani kwa hali ya kawaida haipaswi kuwa hivyo, lakini unashangaa kitu kinawezekana. Na kwa Yanga katika msimu mmoja makocha watatu, kwa hali ya kawaida mtu ulikuwa anatarajia labda wayumbe kiasi fulani, kwa sababu hata msimu wa kuanza vizuri timu sijui kwa unaona fitness issues, confidence iko chini, kuna maneno mengi sana nje ya uwanja, and then mara kocha akabadilishwa, akaja mwingine kabadilishwa tena.
Iko down sana.
Kwa hiyo kwa hali ya kawaida ulikuwa unatarajia labda Yanga msimu huu angesafa, lakini ukweli unaenda kuangalia uwanjani as if kwamba hakuna kitu chochote kilichotokea. Kwa nafikiri kwa msimu huu bingwa inatakiwa wajivunie pakubwa mno, wajivunie haswa haswa kwa sababu kwa kile kilichokuwa kinatokea mwanzo wa msimu, kubadilishwa sana makocha, ulikuwa unatarajia wapinzani wangetake advantage, lakini nafikiri Yanga wamesimama imara sana na wamefanya kazi kwa ukubwa mno. Na nafikiri pia wachezaji kwa asilimia kubwa sana wamesimama na kuhesabiwa, kwa sababu kuna muda kulikuwa na kelele za kutosha sana kwamba wachezaji wako fiti, wachezaji hawajali, wachezaji sijui nini, bla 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 bla, starehe nyingi.
Starehe nyingi.
Lakini baadaye wachezaji wakaona inapaswa tusimame na kuhesabiwa, kwa sababu mashabiki hawawezi kuelewa. Mashabiki wa klabu ya Yanga wanastahili credit kubwa sana, muda wote wako na timu, iwe mkoani, iwe nje ya nchi, iwe ndani, kokote pale. Kwa wachezaji walikuwa wanaona tunachokifanya inawezekana sio fair. Kwa katika zile mechi nafikiri zile mbili ambazo walipoteza pale back to back ambazo zilifululiza dhidi
Dhidi ya Azam na Tabora.
Azam na Tabora.
ya Azam na Tabora, nafikiri ile ndio ilikuwa wake up call kwa wachezaji, wakawa wanaona lazima tuput a fight, kwa sababu sitaki kuamini kama ilikuwa more coaching, kwa sababu makocha yani katoka Gamondi ghafla kaingia Ramovic, Ramovic mwenyewe hajadumu hata miezi 4, kaja kocha mwingine. Kwa nafikiri wachezaji wenyewe walikuwa wanaona sawa, makocha watatupa kila aina ya information, kila aina ya details, watatupa maelekezo yote ya kiufundi, lakini sisi ndo tunaofanya kazi uwanjani, sisi ndo tunaofanya maamuzi. Kwa sisi wenyewe inabidi tusimame na kuhesabiwa. Tunalipwa mshahara hapa na sisi ni mabingwa watetezi, tujiangalie sisi wenyewe vizuri. Je, tunastahili kuvaa hii jezi? Kwa sababu kwa hali ya kawaida huwezi ukasema kama kuna mchezaji yoyote pale ndani ya Yanga mkubwa kuliko Yanga. Yaani Yanga Football Club ilikuwepo na itaendelea kuwepo, wachezaji watakuja watapita. Kwa wewe mwenyewe mchezaji ndo ujihisi kwamba ni faraja, yani ujihisi ni fahari kucheza ndani ya Yanga, sio Yanga kwamba waone ni fahari kuwa na wewe. Kwa wachezaji nafikiri ilifika mahala pengine nao wakaanza kujitambua, na hii inatokana kuwa na leaders wengi. Kitambaa anavaa mtu mmoja tu. Imagine nahodha mwenyewe rasmi yuko kwenye benchi. Kwa hiyo unaweza kukuta Dickson ambaye pia anavaa kitambaa, kwa hiyo unaweza ukasema kiongozi mwingine, Diarra kiongozi ambaye yuko uwanjani, Aucho, unaona.
Aucho.
Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wenye character kabla hajaondoka Aziz Ki ambaye pia naye alikutana yani na maneno mengi sana, yani kwamba bwana uko fiti, yani jinsi ulivyo nini. Kwa mimi nafikiri wachezaji wenyewe waliamua kutana hapo, waliamua kwamba let's fight, alafu tuone mwisho wa msimu nini kitachotokea, kwa sababu quality wanayo kubwa mno.
Tunaokota nini?
Kama wakiamua kwamba tuna fight kweli, tunacheza our A game, nafikiri walikuwa wanaamini watashinda mechi nyingi sana kuliko ambazo zile watazozipoteza.
Nasi kwa Yanga tunatoa credit wapi? Makocha watatu wamebadilika, lakini Yanga iko vile vile na uchezaji wao uko vile vile.
Yeah.
Ukiangalia Yanga ya Gamondi haina tofauti sana na Sidi Ramovic, haina tofauti sana na Miloud.
Yeah.
Je, hapo Yanga wametengeneza falsafa yao ambayo wanaishi nayo, au aina ya makocha ambao wanawachukua ni makocha ambao wanafanana kimbinu na hata wakiingia kwenye timu haibadiliki sana? Yaani Yanga wamewini wapi hapo kufanya timu iwe vile vile japo makocha watatu wamebadilika?
Makocha wote watatu ambao wameiongoza Yanga msimu huu wote wana identity tofauti tofauti. Yaani ile falsafa ya mpira, kila mtu ana falsafa yake. Mfano Gamondi alikuwa anapenda kuwa na ile total dominance, yani total football, kwamba timu yote ijiorganize pamoja, wakipoteza mpira watapress kwa juu, lakini alikuwa anaona falsafa yake yule ni total football, yani sio ya kimchezaji mmoja mmoja, yani timu yote ichangie ule uchezaji, yani kila mtu unamuona kuna kitu ambacho anakichangia. Kwa Ramovic nafikiri yule kiasili ni kama ana asili ya fulani ya Kiarabu, lakini ni mtu ambaye amezaliwa na kukulia Ujerumani. Kwa hiyo ana ile gegenpressing, falsafa ya Kijerumani ile counter pressing, tulipoteza mpira, na ndio maana chini ya Ramovic Yanga walikuwa wanafunga magoli mengi sana ambayo yanatokana na turnover. Kwa hiyo yule falsafa yake ilikuwa ile. Miloud ukimwangalia hata umri wake kidogo umeenda. Kwa hiyo ni coach ambaye hapendi sana kucomplicate mambo, na aina ya mpira ambao anapenda kucheza ni mpira ambao atawaacha wachezaji wawe huru, yani kila mtu afanye kile kile ambacho anakiweza. Ndio maana unaona rotation kule mbele ni kubwa kwa wachezaji, kila mchezaji anapata ule uhuru wa kujiexpress mwenyewe, kitu ambacho kinafanya licha kwamba hawa makocha wote wawe na identity tofauti tofauti, lakini timu kuweza kufanya vizuri kwenye kipindi chote hicho na usione matatizo yote ya kiufundi ni kutokana na squad waliokuwepo nao Yanga. Kuna squad, kuna timu fulani kutokana na uelewa wa wachezaji kiufundi na ubora wao, hata kocha anapobadilika kuna baadhi ya vitu haviwezi kubadilika, yani vinakuwepo tu vile. Mimi naamini saizi Yanga kwa walipofikia kwa hii squad waliokuwa nayo, pengine kama zingekuwa sio sheria, yani unaweza hata ukamuondoa kocha pale kwenye touchline, alafu wao wenyewe binafsi wanajua nini ambacho kinatakiwa kufanywa pale uwanjani. Yani imefikia mahala Max anajua ubora wake, anajua mapungufu ya Aziz, na Aziz anajua ubora wake, anajua mapungufu ya Pacome. Kwa wale wenyewe tu akiwa uwanjani, kila mtu ashamjua mwenzake na weakness yake na ubora wake. Kwa wao wenyewe wanaweza kujiongoza kwamba mimi natakiwa nifanye hivi, nikifanya hichi kitamfanya huyu afanye hivi, yani wanajuana wenyewe. Ni hivyo hivyo kule nyuma wanajuana. Yani kuna kipindi George alikuwa anasema kwamba alikuwa anaizungumzia Simba kipindi kile kwamba unaweza hata ukawafunga vitambaa alafu wachezaji tayari washajua. Yanga wamefikia stage hiyo, ni kwamba kila mtu anamjua vizuri mwenzake. Kwa hiyo unaweza hata ukamuondoa pale kocha touchline, alafu wale wachezaji wenyewe wakakaa tu pale, alafu wakajua nini ambacho inatakiwa kufanya wao ili washinde mechi. Kwa hiyo nafikiri ni makocha ambao wanatofautiana, lakini kilichowasaidia Yanga ni kwamba ile squad yao tayari inajuana, kila mtu anajua upungufu wa mwenzake na ubora wa mwenzake. Kwa hiyo hata anapokuja kocha mpya inakuwa haisumbui sana.
Sawa, mi nina mambo matano hapa nataka nikupe.
Tupe tupe tupe.
Mambo matano kutoka Jamkaya.
Muda ndo huu msaba. Ah, jambo.
Kutoka Jambo.
Jambo.
Kinywaji pendwa kabisa ambacho kiukweli mtaani sio tu kusambaa lakini kinanunuliwa sana.
Ndio. Na kinafanya vizuri.